Jengo kwamba kuanzia zile nondo, ile size yake na nini. Kwa usalama wa majengo ya Kariakoo, tunaomba serikali, kwa hili imekuwa ni somo kubwa tuweze kujifunza. Lakini pia tumejifunza kwamba usalama wa hawa wanaozunguka majengo, kwa mfano machinga, bado usalama ni mdogo sana. Kwa hiyo serikali hapa ni somo. Tumejifunza pia kuhusu njia za kutokea panapotokea majanga, imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara na kama viongozi kila siku tunapiga kelele kuhusu kwamba nini njia kupitika. Sasa hapa bahati nzuri imetokea ni karibu na hii Msimbazi, lakini ikatokea kule katikati ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia tuombe mamlaka zinazohusika hasa kwenye kuangalia majengo yanayojengwa waangalie kwa makini sana, especially kwenye hizi underground. Tunatoa pole kwa wale ambao wamepatwa na misiba, lakini wafanyabiashara pia waliopata majangwa, especially wale waliopotewa mali na kadhalika, kwamba tunawapa moyo wa pole kama sisi kama jumuiya tuko nao pamoja. Lakini kwa upande wa wafanyabiashara kwamba zoezi bado linaendelea, sio kwamba limeisha, kwamba litaisha lini haijulikani, lakini kwa picha inavyoonekana inawezekana leo pia lisiishe, inawezekana labda ni kesho. Kwa wale kama itakuwa ni kesho pia, kwamba uwezekano kwamba wale maduka ya jirani kufungua itakuwa ni changamoto. Asanteni sana.
Lakini je, umesema umefika mpaka chini kule, kuna dalili zozote za watu au kuna watu ambao mmewatoa?
Kwa sisi tubahatika pale ni kwamba mle ndani saizi ukiita wanaoitika ni kwamba hamna. Kwa hiyo uwezekano kwamba ni wengi wametoka kwa dalili zinavyoonyesha.
Na je, kama wameshazimia au nini, mnajuaje?
Bado tunaendelea na jitihada na vyombo vinaangalia namna nyingi pale kutoboa njia nyingi za kuingia mle, lakini kuna oxygen zimepelekwa mle. Tunashukuru sana kwa jitihada za serikali pia na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwa namna wanavyojitoa. Lakini tuombe rai kwa wale wafanyabiashara ambao hawajapatikana kufika na wana uwezo wa kusupply vitu kama maji, chakula, wasisite kutoa. Asante.
Na hali ya biashara kwa mtaa huu wa Kariakoo ikoje kwa ujumla?
Hali kuanzia jana kwa hii mitaa imekuwa ni changamoto, mitaa imefungwa. Kwa mtaa wa Kongo, Mchikichi imefungwa. Kwa hiyo hali ya biashara kwa imesimama kwa sababu ni janga na kila mtu inabidi avumilie. Tunalia pamoja, kwa hiyo wao wavumilivu.
Pengine kwenye vyumba vya, kwa sababu ile ni ghorofa na mmefanikiwa kwenda underground, kwenye vile vyumba vya juu mnapata access ya kuweza kutafuta mpenyo namna ya kupita pengine?
Ndio. Ndio. Mpenyo ni changamoto. Kwa mfano ukiingia kwa upande ule wa chini unakuta floor ya kwanza na ya pili zimeumana kabisa. Kwa hiyo ni changamoto. Kuna sehemu unakuta kabisa ukitikisa kidogo tunaleta nini? Maafa. Kwa hiyo saizi nasubiri labda plan B, kama anaweza akasema labda akashauri kwamba tupangue mizigo ya juu kwa ajili ya kulipa jengo wepesi kidogo na shughuli iweze kuendelea. Kwa hiyo tunasubiri utaratibu wa mainjinia kwa atatoa maelekezo gani baada ya muda wa saizi.
Na kwa leo mmefanikiwa kuokoa majeruhi wangapi?
Majeruhi ambao nimeshuhudia kabisa kama 10 wameshatoka wale. Walitoka kwa pamoja 10, lakini kwa sasa bado jitihada zinaendelea pia kwenye zoezi la awamu ya pili inayoendelea. Asante. Renatus Mlelwa, naibu katibu Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Mpalla Updates, ikiwa ni siku ya pili leo, bado tuko hapa katikati ya majonzi tukiwa tuna matumaini makubwa kwamba wapendwa wetu ambao bado wamekwama kwenye ajali ambayo imetokea jana kuangukiwa na gorofa na kusababisha wakawa wamekwama kwenye kifusi. Leo ni siku ya pili, tunaona jeshi la uokoaji, zimamoto pamoja ikishirikiana na taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoa misaada kwenye majanga kama haya, zimekuwa zikiendelea kupambana na kuna matumaini makubwa sana kwamba idadi ya watu ambao wamekwama wengi wameendelea kutolewa na kuna matumaini makubwa kwamba tutaona wakiwa wazima wa afya kabisa. Sasa niko hapa na ndugu yangu, tunajaribu kuangazia hili jambo, lakini huu unaouona ni uchochoro ambao unakupeleka moja kwa moja sehemu ambayo kuna hilo tukio ambalo unaliona, na kama unavyoziona ambulance pamoja na jeshi la polisi, lakini pia wakishirikiana na vikosi vingine kuhakikisha kwamba majeruhi pamoja na watu ambao wamekwama kwenye kifusi wanapatiwa huduma ambayo inastahili. Kiongozi, habari?
Salama kwema.
Kwanza pole na hili tukio.
Asante sana. Pole wote.
Sawa. Kwa mara ya kwanza hili tukio wewe unalisikia taarifa ulipata ukiwa wapi na ulikuwa katika moment gani?
Kwa mara ya kwanza napata hizi taarifa. Kwanza kabisa nilikuwa nipo nyumbani, baada tu ya kuingia mtandaoni nikaona kwamba watu wameposti kwamba jengo limeporomoka Kariakoo. Kuangalia hivi sasa kitu cha kwanza tukajiuliza, kuna watu walikuwepo wengi, kwa sababu Kariakoo asilimia kubwa wanachelewa sana kufungua.
Na muda ule ilikuwa ni saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi.
Ilikuwa saa 3 asubuhi. Sasa tukajua labda huenda watu walikuwa wachache, lakini ni kweli watu wamekuja, wameonekana walikuwa wengi kiasi, licha ya kwamba watu wengine wanasema kwamba ambao ni majirani kabisa wanasema ingekuwa limedondoka mchana kungekuwa na maafa makubwa zaidi. Kungekuwa na maafa makubwa zaidi kwa sababu watu wengi mchana wanakuwa wengi, na inasemekana kwamba hilo jengo linakuwa na wateja wengi sana kwa sababu wanauza vitenge, nguo aina tofauti tofauti, ndio maana wanawahi kufungua. Yes.
Na kuna mmoja tumeongea naye hapa amesema kwamba siku zote maduka ambayo yanajishughulisha na uuzaji wa nguo yanakuwaga ni yana watu wengi sana. Kwa hiyo kuna afadhali kidogo tukio limetokea, japo ni tukio baya, lakini kwa namna ambavyo limetokea asubuhi kidogo umepusha maafa kidogo, hayajatokea katika kiwango kile ambacho kama ingetokea mchana. Unazungumziaje namna ambavyo jeshi la polisi limekuwa likijituma, lakini pia jeshi la zimamoto la uokoaji, namna ambavyo wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba watu ambao wamekwama wanarejea wakiwa wazima?
Kama unavyoona vifaa vyote vimeshawasili, watu wengi wapo hapa, zimamoto, ambulance zipo hapa na greda kama unavyoona, ukiangalia hapo unaona kabisa magreda hapo mengi. Wamekuja kusaidia, wamekuja kuwaokoa ndugu zetu, wamekuja kuwaokoa wafanyabiashara, wamekuja kuwaokoa watu ambao wanalipa kodi kwa asilimia kubwa. Kumbuka kwamba ni jengo ambalo lilikuwa na ghorofa 4. Kwa asilimia kubwa ni kwamba wafanyabiashara wengi wa pale wanalipa mapato ya serikali. Ndio maana serikali imeitika kwa wingi, imeleta vifaa vyote ili kuwaokoa ndugu zetu ambao wapo chini na wamekwama.
Una kipi cha kuambia watazamaji ambao wamekuwa wakitutazama, lakini pia wamekuwa wana shauku kusikia kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea? Una lipi la kuambia ili wapate matumaini, kwa sababu kuna wengi pia ndugu zao wapendwa wao bado wamekwama. Una lipi kuambia watu ambao wako majumbani wanatusikiliza wakati huu?
Kama ambavyo viongozi wengi wamesema kwamba wapo wanaendelea kujitahidi kuwaokoa, lakini pia nawasihi tu waendelee kusubiria. Jitihada bado zinafanyika ili wapendwa wao au ndugu zetu waweze kuokolewa, na imani, matumaini makubwa kwamba tutapata watu ambao at least wapo salama, lakini hata kama watakuwa hawapo salama sana wataweza kupelekwa hospitali na mambo mengine. Tumuombe Mungu kwanza, kitu cha kwanza tumuombe Mungu ndugu zetu wawe salama.
Pole sana wakati huu.
Asante sana. Kama ambavyo viongozi wengi wamesema kwamba wapo wanaendelea kujitahidi kuwaokoa, lakini pia nawasihi tu waendelee kusubiria. Jitihada bado zinafanyika ili wapendwa wao au ndugu zetu waweze kuokolewa, na imani, matumaini makubwa kwamba tutapata watu ambao at least wapo salama, lakini hata kama watakuwa hawapo salama sana wataweza kupelekwa hospitali na mambo mengine. Tumuombe Mungu kwanza, kitu cha kwanza tumuombe Mungu ndugu zetu wawe salama.
Pole sana wakati huu.
Asante sana. Kama ambavyo viongozi wengi wamesema kwamba wapo wanaendelea kujitahidi kuwaokoa, lakini pia nawasihi tu waendelee kusubiria. Jitihada bado zinafanyika ili wapendwa wao au ndugu zetu waweze kuokolewa, na imani, matumaini makubwa kwamba tutapata watu ambao at least wapo salama, lakini hata kama watakuwa hawapo salama sana wataweza kupelekwa hospitali na mambo mengine. Tumuombe Mungu kwanza, kitu cha kwanza tumuombe Mungu ndugu zetu wawe salama.
Pole sana.
Asante sana.